Kiukweli kabisa ni bora hata usingeenda huko Mbeya. Yaani mambo yamekuwa sio mambo, yamekuwa tofauti kabisa yani. Tofauti na tulivyokuwa tumeyapanga. Yaani watu hawapo kabisa kanisani, hawaji. Yule Justini mwenyewe yule haji kanisani. Yaani kashatukimbia. Alafu kibaya zaidi watu washajua kwamba wewe sio pasta wa kweli, wanajua wewe pasta wa uongo. Kwa huko mtaani mambo yameshatapakaa kila sehemu. Wanajua lote hilo. Umeona? Ila kitu kimoja mtu aliyetuharibia sana ni yule Minashi. Yule aliyekuja mkono alikuwa anaigiza umenanilii umepooza. Sasa amekaa akaja akapata shida kweli, mkono ukapooza tena. Akaenda kwa mchungaji huyo, huyo mchungaji kamponya, alipomponya akaenda kwenye hilo kanisa akatoa ushuhuda, akafanya nini? Yaani vyote tulikuwa tunavifanya kule kavisimulia, yani kaenda kuvimwaga. Yaani kakuanika kila kitu. Sasa mtaani huko yani wanakufikiria vibaya sana. Hata mimi mwenyewe nikiwa napita tu watu wananinyoshea vikono, wananinyoshea vidole, nahisi ni yale yale mambo. Nakuwa hata na uoga kabisa kutembea mtaani. Yaani kiukweli wameharibu kabisa. Justin mwenyewe alikuwa anakuja kanisani, haji kanisani, yani hata ukimuona kule anakatisha kabisa njia nyingine.
Na ina maana ndio maana Justini apokei simu zangu, si ndio?
Nahisi ndo hilo, afu pia sadaka za mwisho zile aliondoka nazo. Zile nyinyi tuachie kwenye bahasha zile, aliondoka nazo. Kwa hiyo mimi nikahisi kwa sababu ameondoka, ameona haupo, kapata chance, kabeba hela, kaondoka.
Ah, lakini mimi nilisema ndio maana pia yule pale binti nikawa na mashaka na yule binti Minashi. Ndio maana siku ile aligoma kwenye kile kikao. Kumbe yeye ndo chanzo cha yote, yani kwenda mimi kuniharibia. Ina maana kaenda kumwaga umbea, kaenda katoa ushuhuda kule kwenye hilo kanisa hilo, kasema mimi vyote kwamba mimi nawalipaga, nawalipa watu kwenye ushuhuda, si ndio?
Yaani yote kayamwaga, yaani ni kama ameenda kutangaza ile bango ameandika most wanted. Yaani ukitoka nje tu utaona watu wanakunyoshea mikono. Haujaona hicho kitu?
Anyway, haina shida. Unajua mimi ni an invisible, mimi siwezekaniki, sawa? Mimi ni mtu ambaye najua nipitie mlango huu, nitokee mlango huu, sawa? Hakuna chochote kilichoharibika. Naitwa Apostle Mboneke.
Mimi nakuamini.
Apostle ambaye ni mtu wa ujanja ujanja. Unasikia?
Ndio, ndio.
Mimi kukupiga chenga wewe na wewe kudondoka chini kuto kuelewa nimekupiga chenga gani, mimi hiyo ni kawaida.
Ndio, ndio.
Tuna mikoa mingi. Naibuka kwenye mkoa fulani, naibuka na jina fulani. Limeisha hilo.
Ah, sawa.
Unasikia?
Ndio.
Limeisha, lakini saizi ndaenda na watu wanaoenda na mimi.
Mimi apostle yeye haiwezekaniki. Yaani kwa ulivyonitoa, nilikuwa naokota makopo, nauza 300 300, saizi simu na nawili saizi nimeanza kupendeza vizuri. Yaani mimi kokote nilikwambia niko na wewe, hata tukienda Nigeria mkoa mwingine kama ulivyosema utaenda kuibukia mkoa mwingine, na mimi hivyo hivyo. Ukibadilisha jina na mimi nabadilisha jina, yaani nakufuata kama umekuwa mzazi wangu.
Okay, uko tayari kwa vigezo na masharti ambayo saizi raundi hii hapa naenda kutoa?
Mimi niko tayari baba. Yaani wewe niambie tu.
Haya, limeisha. Sawa eh?
Eh.
Soon impossible.
Yaani Minashi ni bonge moja la mwigizaji, sijui ni mwigizaji, sijui ni mtu wa maono, nashindwa hata kukuelewa. Kwa hiyo Minashi, kumbe ulikuwa unajua michongo mizima mwenzetu, sijui ni ulioneshwa kwenye ndoto, sijui tena kilitokea kitu gani. Ulikuwa unajua kama kwa Mboneke mipango itaharibika, ukaamua mapema ujitengenezee sehemu yako nyingine ya kujipatia kipato.
Au sio?
Unacheka.
Unajua sio kosa langu. Na wala siwezi kukulaumu. Ila nikwambie kitu, wewe ni rafiki yangu ambaye kama ndugu yangu. Acha nikufahamishe hiki kitu. Haya mambo ni ya kweli. Yaani ukiachana na huyu Mboneke wenu ambaye anadanganya danganya, ukimwamini Mungu ni kweli kabisa, ana miujiza, ila ni kwa imani. Na kuna watu wa kweli duniani, sio wote kina Mboneke.
Minashi, yani wewe huu ulichofanya wewe ni uigizaji. Yaani ni mchezo. Yaani wewe uende pale eti ukadanganye sijui ushuhudie sijui mkono sijui umekuwa hivi. Eti ghafla kweli wa mkono ukafanya hivi. Hata kama tukisema malipo ni hapa hapa duniani. Minashi, hayo malipo yako mbona ni ya ghafla? Aya, tuseme kama ni kweli huo mkono wako sijui ndio ulifanya hivi sijui ni nini. Aya, huo mkono dakika 2 siku 2 umerudi hapa mkono tena umekaa sawa.
Na alokuambia mimi nimeenda kushuhudia ni nini? Mimi sijaenda kushuhudia nje. Nimekutana na wewe rafiki yangu. Labda nirudie tena kuelezea. Hii ni kwa faida yako.
Na wajinga wenzio ambao bado mna hiyo mentality kwamba kila mchungaji anaweza akawa na tabia kama za Apostle Mboneke. Nimeenda nimekutana na rafiki yangu njiani, kanisaidia kunipeleka kwa mchungaji. Nimeomba sala ya toba Angel. Ni sala ya toba kwa sababu tulikuwa tunakosea kipindi ambacho tunafanya hatujui nini tunafanya. Nimeomba sala ya toba, Mungu amenisamehe. Sasa kama wewe bado unaamini kwamba sijui nilikuwa naigiza, sijui nafanyaje, sasa hiyo ni juu yako ndugu yangu. Ila tu nakwambia kwamba
Kwa hiyo mimi niache bosi bei kwanza. Kwa hiyo kama wewe ulienda kushuhudia mambo sijui ya mkono wako umefanya hivi, sijui ndio ikatokea kweli. Kwa hiyo unaambia kwamba tuchukulie sasa ni serious kwamba wewe pale ulienda sijui ukadanganya ndio hivyo imeamua kutokea kweli mkono wako umefanya. Aya, mimi niloshuhudia nimepata mwanaume Marekani, kwamba na mimi atanitokea kweli, yule mwanaume nitampata. Kwa sababu mimi nimeenda nimeshuhudia pale sijui nimepata mwanaume sijui kutoka Uingereza sijui wapi. Kama wewe mkono chako kimefanya hivi. Mimi ni kwamba hata mimi nitapata yule mwanaume kutoka Marekani. Tuseme kama ndio hivyo sasa.
Angel, basi acha nikujibu hivi ambavyo wewe unataka. Utampata rafiki yangu, utampata mwanaume wako tena mzungu mzee Marekani.
Hamna hata viti, hamna hata mtu mmoja, madhabahu hamna. Justin ananikatia simu. Justin ananikatia simu. Justin ananipokelei simu. Madhabahu ameiba, madhabahu ameiba. Ha, nimekwisha mimi, nimekwisha. Biashara yangu hii, biashara yangu hii, wameniharibia biashara yangu. Mimi nimekwisha. Nitakula wapi? Na watoto, familia inanitegemea. Mikopo nilikopa, nimekwisha. Mimi ni Try again later. Try again later, Justin. Alo, alo. Ampokea mke wake? Ah, huyu ni hawa ni huduma wateja. Justin amenizimia simu, apokei simu. Nimekwisha. Aposto Mboneke nimekwisha. Aposto Mboneke nimekwisha. Madhabahu ilikuwa hapa. Hapa madhabahu. Mimi nilikuwa nasimama hapa. Nimekwisha. Hebu ngoja kwanza. Ngoja kwanza. Ngoja kwanza. Ngoja kwanza.
Justin. Aise, unaendeleaje aise?
Hey, baba.
Amina baba. Umerudi tena kwenye bajaji?
Nimerudi baba.
Ha?
Yaani huwezi amini baba, yaani yule mtumishi ulivyoniambia, ama hakika kweli hawa watumishi.
Eh. Imekuwaje tena?
Yaani ile bajaji ya kwanza niliyokuwa nayo ilikuwa ya mkataba pia, lakini nimepitia changamoto, ile bajaji nikanyang'anywa, nikawa namtegemea yule mtumishi, akinipa zile bahasha nilizokuwa nakuambia ndo nafanya mambo yangu ya familia yanaenda, mimi mwenyewe nakula naishi vizuri.
Ah. Mhm.
Lakini baadaye nimekuja kuona yule mtumishi vitu anavyovifanya, kwa kweli baba ikanishinda, nikaona niache. Nilikuwa nataka nije kanisani, lakini nikawa nina changamoto kidogo, nilikuwa natafuta tena usafiri ili niweze kufanya kazi baba.
Eh.
Lakini nashukuru Mungu ni mwema, nimekukuta njiani baba.
Eh.
Yaani kweli baba, uliniambia, nayakumbuka sana.
Nilikwambia lakini Justini, maneno yangu sijui kama unayakumbuka. Niliongea hawa manabii sio wote ni manabii Justini.
Ndio. Aisee,
Aise, Pole sana. Lakini kikubwa umeshalitambua hilo.
Nashukuru sana. Ni kweli.
Cha msingi kinachohitajika hapo ni kuomba toba tu mbele za Mungu.
Sawa.
Ndiyo.
Sahihi sana baba. Nimefurahi sana kukuona baba.
Karibu sana. Amina, mimi pia.
Nimefurahi sana sana sana.
Na kikubwa kingine, usiache tu ibada.
Ni kweli.
Nimefurahi sana kwa kuwa umetambua hicho kitu.
Mimi nitakuja kanisani.
Karibu sana.
Nitakuja kanisani hakika, nitakuja kanisani.
Usikose ibada.
Asante sana.
Asante sana.
Asante sana baba. Sasa wewe unaelekea wapi nikupe lift baba?
Ndiyo. Nashukuru sana. Kuna mpendwa nataka nimuone tu mara moja hapa juu.
Ndio.
Alafu baada ya hapo nitarudi tu nyumbani, wala usijali. Kwa tu na amani.
Sawa.
Asante sana.
Shukrani sana baba.
Barikiwe sana.
Nimefurahi sana baba.
Amina baba.
Asante sana.
Haya.
Kwa mimi nifanyaje?
Mboneke, naomba nisaidie. Yaani nilivyoigiza vile kwenye kanisa lako ndo mguu umekuwa hivi hivi. Yaani hata sielewi nashindwa unafanyaje. Wewe ndio wa kunisaidia.
Sasa mimi wewe mimi nikusaidie nini? Mimi wewe mimi nikusaidie nini wewe?
Unisaidie nikae sawa mguu tena.
Bwana nisikilize sawa? Mimi nimechanganikiwa na vitu vingi sasa, nimechanganikiwa, moja ikai, mbili haikai, yani kichwa kipo vululu valala. Yani sielewi chochote. Mimi siwezi nikakusaidia, yani mimi siwezi nikakusaidia chochote wewe. Na wewe mimi unanielewa mimi ni nani, sawa? Nikusaidie nini sasa mimi? Mimi nikusaidie nini? Nini kitatokea? Haya nikisema touch na touch nini hapo? Kwa sababu unaelewa kabisa. Ulisema kabisa sijui uliigiza. Alafu leo unanifuata mimi. Sikiliza. Na neno moja, sawa? Na msaada mmoja na kitu kimoja mimi naweza nikakusaidia, sawa? Ngoja tu nikupe namba ya mganga, wewe mpigie namba.
Mi mambo ya waganga hapana, mi mambo ya waganga hapana, mi namwamini Mungu.
Unamwamini?
Namwamini Mungu.
Unamwamini?
Namwamini Mungu.
Sasa nisikilize. Kuanzia saa hizi mimi unasikia? Mimi wewe sikutaki tena. Kwa sababu unaanza kuniletea tena mapigo mapigo yako haya. Si mwisho siku utakuwa kama hao wengine. Sasa nisikilize ndugu yangu, sawa? Kila mtu saizi awe na njia yake, sawa? Huko mkoani mimi nitaenda kutafuta wengine, sawa? Umesema muamini Mungu ni go.
Pastor.
Nisikilize. Nimesema concentrate. Focus. Sawa? Mimi siwezi nikakusaidia chochote. Siwezi. Never.
Lakini mimi si nilikuwa nakusaidia.
Alo, sasa wewe uko wapi? Uko wapi sasa hivi? Nakukuta hapo. Hebu ngoja kwanza. Na nili njoo, wewe njoo. Hebu sikilize. Hivi wewe ulikuwa unasemaje?
Nataka uniponye.
Hivi wewe ni kuchanganikiwa au mimi unajua mimi sielewi. Yaani mimi nikuponye hapo mguu. Wewe si unaelewa tena mimi ni aposto yule aposto ambaye sina miujiza yoyote. Sasa nikuponye nini? Sasa nisikilize. Wewe umeshachanganikiwa sana. Sikutaki. Sasa mimi nimponye tena.
Apostle.
Mimi nimponye nini tena jamani? Mimi nasema naye nakuja.
Jioni ulikuwa wapi?
Nilikuwa tu pale dada.
Ulikuwa hapo wapi? Kila siku ina maana mimi nikitoka naona unatoka unaacha duka langu hivi wazi, hamna mtu. Wateja wangapi nawapoteza hivi? Eh? Naongea na alafu wakati naongea ninaomba usikae kimya. Ndio tabia yako ya kila siku hii.
Dada ndio mwana. Samia dada.
Nikusamee nini? Wewe ni mtoto, hebu nipe funguo bwana. Nikitoka na wewe umetoka, nikitoka na wewe umetoka. Yaani ndio maana mauzo hamna. Hebu nipege funguo mimi. Umepoteza eh? Nipe. Wewe. Mbona sioni mdogo wangu?
Mbona nini tena dada? Basi uweke vizuri tu hapo.
Niweke vizuri naeka sioni.
Dada hapo acha mambo yako bwana. Weka hapa, si hapa hivi, weka hapa. Ah. Shida nini? Dada.
Unaniona?
Dada mimi si nipo hapa. Nini?
Joni.
Hauoni?
Sikuoni. Sikuoni mdogo wangu.
Shida nini sasa?
Sikuoni.
Dada.
Ngoja.
Sasa umepatwa na nini?
Nipe maji. Uko wapi?
Mimi niko hapa dada. Ah, dada acha utani bwana.
Nipe maji. Nipe maji ninawe sikuoni Joni.
Dada niko hapa.
Joni sikuoni. Mdogo wangu sikuoni, sikuoni.
Kwani umepatwa na nini sasa siseme?
Sikuoni, nipe maji. Nipe maji ninawe. Nipe maji.
Minashi. Kwema ndugu, mbona mnaniogopa jamani?
Amna.
Jamani vipi?
Fundi. Yaani mimi sielewi kwa nini unatembea hivyo.
Changamoto tu ndugu yangu. Yaani sijajua imekuwaje mpaka naamka tu asubuhi nakuta mguu unaniuma, alafu umepinda kama venye nilikuwa natembea kanisani. Sijajua imekuwaje.
Si nilikwambia? Unajionea eh?
Uko serious au bado unaigiza mpaka huku mtaani?
Ndugu yangu, mimi nawezaje nikaigiza mtaani wakati wewe mwenyewe unajua tu nilikuwa ni ya pale pale. Sasa naigizaje mtaani? Lakini Minashi, nimeambiwa tu taarifa zako kwamba na wewe mkono ulikupata kama ya kwangu, alafu ukaenda kwa mchungaji yule akakuombea. Sasa na mimi naomba unipeleke huko, maana sasa hizi nateseka na naona napata mateso.
Hebu subiri kwanza. Au Minashi umechonga mchongo tena na fundi feki ili unikutanishe naye kuniaminisha kwamba haya mambo ni kweli?
Hivi unajielewa kweli?
Ah ah. Nyinyi kuna hapana bwana, sio kweli.
Angel, Angel, Angel. Sasa naona maanake tunavyoongea hivi kikawaida kawaida, unataka sasa naona kama unataka kunipanda kichwani. Hivi kweli mimi nimtanie Mungu wangu? Kwanza nataka nikukumbushe kitu. Mimi ndio kwanza kukataa ule mchongo wenu. Mpaka nakataa, maanake nilikuwa sitaki utani na Mungu wangu. Leo hii nikutana, kwanza mimi na wewe tumekutana hapa. Mimi na wewe tumekutana hapa.
Hapana.
Una namba zangu?
Hapo hapo mmekutana. Huyu habari za kwamba ulienda kwa mchungaji amejuaje? Amejuaje kama ulienda kwa mchungaji kwamba sijui kuna sehemu ulienda? Amejuaje kama ajui kama mjakutana mmechonga? Hapana, nyie bado hapana.
Sikiliza Angel, mambo mazuri ya Mungu yanatapakaa. Yanatapakaa kwa sababu ni ukweli. Na kitu cha kweli kinapotapakaa watu wanakiamini. Kwa hiyo sasa usitake kuona kwamba
Minashi, mimi naomba tusipoteze muda, yani naomba tu unipeleke kule maana nateseka sana hivi.
hapo ndio umeongea fake. Yaani kuna vitu jamani vya kumnyima mtu, lakini sio kuwa Mungu. Yaani umeona huyu Mungu, Mungu wa kweli yupo feki. Na kwa kuwa mimi nimemshuhudia kwa macho yangu, nakiri usijali.
Ndio.
Na mimi tutaenda wote. Mtakapokuwa mnaenda tena mimi tutaenda wote. Sasa unacheka nini Minashi?
Ni sawa tu aende. Maana tu hata mimi yule mchungaji ashanikataa, yani ametoka kunitukana, yani ananiambia mambo ya kwenda kwa waganga. Nimeshindwa hata kumuelewa kabisa. Kwa na mimi nataka kuambatana na nyie. Kama na wewe utakuwa unaenda Angel, tutaongozana, itakuwa ni vizuri sana.
Ise, hali ndo ilivyo kumbe.
Hai ni mbaya sana sana. Yaani ninavyokuambia, achana na yule Minashi aliyekuja akafunguliwa na nguvu za Mungu.
Mm.
Kuna watu wengine pale, mwingine aliigiza ni kipofu, kumbe alikuwa analipwa.
Mm. Mhm.
Unaelewa baba?
Ndio.
Na mwingine alikuwa anaigiza ni mlemavu, kumbe wanaigiza.
Wanaigiza.
Sasa hivi ile ghadhabu ya Mungu imeshuka kweli. Kuigiza kwao kumewafanya sasa hivi madhara yamewarudia, ni kipofu kweli ninavyokuambia. Na huyo kimlemavu sasa hivi ni mlemavu kweli, yaani tunavyoongea sasa hivi kabisa.
Ah, amekuwa mlemavu.
Yaani mpaka nasema kweli, kama Biblia inavyozungumza kwamba usimjaribu Bwana Mungu wako, ni sahihi.
Mm.
Yule mtumishi amemjaribu Bwana Mungu kwa kufanya vitu vya kuwalipa watu ili waekti kwamba aonekane yeye ana nguvu ya Mungu, kumbe hapana.
Yeah. Mm.
Sasa ghadhabu ya Mungu imeshuka, wale watu wote wamepata yale maradhi.
Mm. Yeah, ni kweli hiyo kitu. Unajua Mungu hazihakiwi hata siku moja.
Ndio.
Paulo wakati mwingine kuna watoto walikuwa wanaitwa watoto wa Sekewe, unajua eh?
Mm. Ndio. Mm.
Waliigiza pia, walikuwa na mziaki Mungu, mapepo yakawarudia, yakawabuluza, yakawapiga, yakawachakaza.
Ndio. Mm. Ndio. Mm.
Ndivyo ilivyo, Mungu hazihakiwi hata siku moja.
Kabisa.
Unajua kuna kitu nataka nikwambie.
Ndio baba.
Huyu Mungu wetu ana nguvu.
Mm.
Mungu ana nguvu kubwa na ni nyingi, na si kwamba Mungu haoni.
Ndio.
Wakati mwingine mtu unaweza ukafanya vitu kama unavyotaka wewe, kama vile Mungu haoni, lakini Mungu anaona.
Mm. Ni kweli.
Madhara ambayo yanakuja kutokea ni mabaya kuliko haya, na kuna vitu vingine vikubwa kama wasipotubu vitawapata ambavyo ni vikubwa vibaya zaidi.
Mm.
Lakini kwa kuwa wewe upo karibu nao, naomba wasaidie, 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 wamrudie Mungu, waombe toba mbele za Mungu.
Ndio.
Mungu atawasamehe, watapona kabisa, kwa sababu hiyo hali ni hali ya kumdhihaki Mungu, na Mungu hazihakiwi hata siku moja.
Sahihi. Ndiyo. Ni kweli.
Wewe. Mama, wewe, Bwana Yesu asifiwe nini? Huyu ndo mchungaji wa uongo, pasta muongo huyu.
Na huyu
Ah, we.
Ndio alikuwa anatudanganya,
Sio mimi yule pale.
Wewe kache.
miujiza kanisani, muongo huyu.
We watoto, watoto, watoto.
Yaani leo kazi ipo. Leo kazi ipo hapa.
Enyi watoto watiini wazazi wenu eh? Lakini sio
Wapi leo unaisha hapa leo?
Huyu aisha. Wewe mchukue huko, mchukue. Huyu atumwache amekula sana sadaka.
Leo baba, leo umeisha, leo umeisha.
jamani, watoto halo. Nasema mimi yule sio jamani.
Wewe.
Wa ngoja.
Eh?
Ameisha.